Sasa ninataka wale ndugu waje.
Ordained. So I want those brethren to come.
Nataka mchungaji na mchungaji mwingine, mtasimama madhabahuni mbele yangu,
I want pastor and another pastor. You will stand on the altar there before him.
na kanisa tusimame
And all the church, you should stand up.
tumshukuru Mungu kwa ajili ya watu hao,
We thank God for these people.
na kisha tuwaweke wakfu.
And later I put them ordained.
Basi tuombe.
Now I'm ordaining them today.
Leo na neema yako iwe pamoja nasi, upako ukafanye kazi katika jina la Yesu.
And the grace to be upon with them. The anointing to do work in Jesus' name.
Na amen.
And all people say amen.
Wote tuseme amen.
All people say amen.
Sasa nitawahoji
Now, I will question you
mkiwa mmesimama kanisa,
as you are standing the entire church.
nitawahoji
I will ask you.
na wengine bado mmekaa, waheshimu.
Others, you are still sitting.
Kama wewe si mgonjwa, heshimu ibada hii,
If you are not sick, just respect the word of God.
heshimu wapakwa mafuta.
Just respect the anointed servants of God.
Nataka niulize swali kanisa,
I want to ask a question to a church, and for you to answer him.
na ninyi mtanijibu. Je, kanisa, mnakubali kupokea watu hawa wawe viongozi wenu ili wawaongoze katika kuwatumikia kama wachungaji wa kanisa hili?
Do you, church?
Kama mnakubali, sema ndio tunawapokea. Nataka kusikia kama kweli sema ndio tunawapokea. Sawa. Asante kwa vigelegele.
Thank you.
Okay. Tuendelee mbele. Kama ilivyoandikwa katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Can I?
Tutumie Kiswahili kidogo. Sasa nitawauliza ninyi wachungaji. Ninyi wachungaji, mnakubali wito wa Kristo wa kuwa mchungaji wa kanisa hili katika huduma ya Victorious Church of Tanzania? Kama ndio, semeni ndio, ninakubali. Hakuna mtu wa kutusaidia maiki, wawekee maiki wasikike kabisa. Kama ndio, sema ndio, ninakubali.
Ndiyo, ninakubali.
Okay, mweke na huyo tena.
Ndiyo, ninakubali.
Si mazuri kwa Bwana Yesu. Kwenu tena wachungaji, utakuwa tayari, utakuwa mtii kwa viongozi walio juu yako na kutii maagizo yote. Kama sema ndio nakubali, ndio nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Mwingine,
Ndiyo, nitafanya hivyo.
wewe mwelewa swali. Naendelea tena na swali. Utawatumikia washirika na kuwatumikia bila upendeleo wakati wote utakapotakiwa? Kama ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ni maiki.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Hallelujah.
Tunaendelea na wachungaji. 2-1. Utasimamia imani ya neno la Mungu na mwongozo wa kanisa na utaratibu wa kanisa hili la Victorious Church of Tanzania? Kama ndio, sema ndio nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Bado tuko na wachungaji. Utakuwa mwaminifu kutunza siri za kanisa hili na kuyatetea maamuzi ya kanisa na uongozi wake. Kama ndio, sema ndio nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo, Mungu nisaidie.
Tayari wamekiri kwamba watafuata mwongozo wa neno la Bwana, watafuata pia mwongozo wa kanisa hili na watatunza siri za kanisa. Ukiwa mchungaji hausemisemi hovyo. Kuna utaratibu wa kuwa mchungaji. Huwezi kuwa unasema kanisa lililokuweka wakfu vibaya, unakuwa sio mpakwa mafuta anayetunza siri za Bwana na za Kristo. Unaweza ukajikuta unapata laana bure. Wachungaji wengi wameishia pabaya. Wamefanya viapo mbele ya kanisa, wakafanya vinginevyo. Sasa wanahangaika, wanajikuta kila wanachofanya kiendi, maana wamepingana na Mungu na wamepingana na kanisa. Na huwezi kushindana na mtu ambaye Mungu amemwambia akuweke wakfu. Sasa kama ndi hivyo, nataka mfanye nadhiri ya kiongozi. Sasa kwa sababu kuna vitabu vingi utanifuatisha mbele yangu. Sema mimi, unajitaja jina. Sema mimi
Mimi Alois
naitikia wito huu mtakatifu
naitikia wito huu mtakatifu
kutoka kwa Mungu
kutoka kwa Mungu
wa kuwa mchungaji wa kanisa hili,
wa kuwa mchungaji wa kanisa hili,
kanisa la Kristo.
kanisa la Kristo.
Nitakuwa tayari
Nitakuwa tayari
kumtii Mungu
kumtii Mungu
na kufanya maagizo yake
na kufanya maagizo yake
na kuwatii viongozi wangu.
na kuwatii viongozi wangu.
Wote mseme pamoja, sirudii tena.
Okay.
Si mna maiki mbili? Hebu turudie tena. Sema mimi, taja jina lako.
Mimi Lazaro Alex
Naitikia wito huu
naitikia wito huu
mtakatifu kutoka kwa Mungu
mtakatifu kutoka kwa Mungu
wa kuwa mchungaji
wa kuwa mchungaji
katika kanisa la Victorious
katika kanisa la Victorious
na kanisa la Kristo.
na kanisa la Kristo.
Nitakuwa tayari kumtii Mungu
Nitakuwa tayari kumtii Mungu
na kufanya maagizo yake
na kufanya maagizo yake
na ya viongozi wangu
na ya viongozi wangu walio juu yangu.
walio juu yangu. Nitalichunga kundi la Bwana
Nitalichunga kundi la Bwana
na kulilinda kwa uaminifu.
na kulilinda kwa uaminifu.
Nitasimamia neno la Mungu
Nitasimamia neno la Mungu
na maono ya huduma ya Victorious Church of Tanzania.
na maono ya huduma ya Victorious Church of Tanzania.
Nitailinda imani
Nitailinda imani ya wokovu
ya wokovu na misingi ya kanisa hili.
na misingi ya kanisa hili.
E Mungu nisaidie.
E Mungu nisaidie.
Tuwapige makofi mazuri. Sasa kabla nataka mpige magoti na tutawaombea na kuwaweka wakfu sasa. Naomba wachungaji mliopo njoni tuombe, alafu nitatangaza mamlaka yao na kuwavisha kola. Wachungaji wetu wa Victorious njoni tuombe, na kanisa inua mikono kwa ajili ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu ya uaminifu mkuu. Asante kwa zawadi ya wachungaji hawa.
Mungu wasaidie wachungaji hawa wakaifanye kazi yako vema, wakawa waaminifu kwako e Mungu, na kwa watumishi walio mbele yao. Baba, asante kwa neema na wito mkuu uliowapa. Wape neema ya kufanya kazi yako, kuvuta mioyo ya watu wengi, kuchunga kundi, kulisha kundi kwa mafunuo mbalimbali. Na sasa Mungu wa mbinguni, ninawaweka wakfu kwa upako huu. Nawaweka wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mafuta haya yatiririke, iwe ni ishara ya kuwekwa kama mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee kuomba. Baba, asante kwa mafuta haya kama ishara ya kutiwa mafuta. Wakawe watiwa mafuta, wakasimame katika kicho chako, wakafanye kazi yako, ukawaongezee nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za utumishi, nguvu za mafunuo katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umetenda hayo kwa utukufu wako. Baba, nimemweka wakfu Aloisi, na sasa Mungu ninamweka wakfu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa mafuta haya ninakuweka wakfu, namweka Lazaro Alex kuwa mtumishi katika shamba lako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa lote liseme amen. Pigieni makofi mazuri. This one is representing the authority
Hiyo inawakilisha mamlaka,
to show up thou that they are dedicated for being pastor.
kuonyesha kwamba wao ni wachungaji.
When you see collars, it has meaning.
Ukiona kola ina maana,
It is not just a collar.
sio just kola tu,
It's not just a collar.
sio kola tu,
It carries authority.
inabeba mamlaka,
It's an identity
ni kiwakilishi
to show up that these people, they are being dedicated for the work of God.
kuonyesha kwamba hao watu wamepewa kazi maalum ya kufanya.
And wherever they go,
Watakapoenda popote,
if they wear this, they will be recognized.
wakivaa hiyo watatambulishwa
Even the government,
na serikali yenyewe wanawatambua,
they will recognize them because they know we are here legally.
kwa sababu wanajua wako hapa kisheria.
We are here as a church legally.
Tuko hapa kama kanisa kisheria,
And by authority of God
kwa mamlaka ya Mungu
and by authority of the government,
na kwa mamlaka ya serikali.
God has given me the authority
Mungu amempa mamlaka
to put this collar to this man of God.
kuweka kola kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Sasa kwa mamlaka niliyonayo na kuvalisha kola kama mchungaji,
By the authority is having, I'm dressing you this collar to be a pastor in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And all people say amen.
kwa mamlaka niliyonayo
By the authority is having today, is dressing you that collar
leo hii na kuvalisha kola hii na kukupa mamlaka kama mchungaji kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
as anointed pastor in the name of the
Amen. Hallelujah. Kanisa, mshangilieni Bwana.
church. Celebrate for the Lord.
Kuanzia leo na watangaza rasmi kwamba ndugu Alois na Lazaro Alex ni wapakwa mafuta wa Bwana
From today, he declares these people officially that Alois and Lazaro Alex, they are the anointed ones.
na ni wachungaji katika kanisa hili. Katika jina la Yesu, kanisa liseme amen. Hongera sana.
Congratulations, hongera sana.
Congratulations.
Congratulations, hongera sana.
Hongera sana, hongera sana.
Mnaweza sasa kuwapongeza.
You can now congratulate them.
Mnaweza sasa kuwapongeza kwa jina la Yesu.
You can now congratulate them. In the name of Jesus.
Kama kuna mtu anamvika shada,
If there is somebody bringing,
hamkualika ndugu zenu wakawavika hata kashada.
just putting them, just give them.
Wapeni nafasi wapongezwe. Amen. Hongera sana. Aha. Mungu tupa watumishi wengine.
Maisha
We have other servants.
Sasa wako rasmi.
Now they are officially.
Wako rasmi sasa.
They are officially now.
Sasa wako rasmi.
Now they are officially.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Karibu shambani mwa Bwana.
imenyeshewa
Karibu shambani mwa Bwana.
na mvua ya baraka,
Welcome to the field of God. Welcome.
Karibuni katika shamba la Bwana.
Amen.
Amen.
Na kwa kweli mmetuonyesha mnaweza.
Now you have shown that really you are capable.
na mvua ya baraka.
Ona kazi yenu.
We have seen your work.
Mmelithibitisha kanisa
We have exhibited that
kwamba mmeleta matunda.
Niambia